Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, channel yako bora inayoangazia masuala yaliyofichwa duniani ikiwemo viumbe wa ajabu, mambo ya ujasusi pamoja na masuala yanayohusu teknolojia ya ajabu zaidi duniani, bila kusahau viumbe hai na mimea pamoja na mambo yaliyopata kuvunja rekodi. Hii ni HMG.
Mwandishi mmoja wa vitabu Bwana Lawrence Gardner Freemason na anayejidai kuwa anayo damu tukufu ya waungu anasema kila maandishi yanayopatikana kuthibitisha kuwa Wasumeria waliishi na Anunnaki yamethibitisha kuwa jamii hiyo ya Anunnaki wakiwemo Enki, Enlili, Ninkurasa na Inanna walifanya kazi mbalimbali za kijamii hapa duniani. Walikuwa ni wasimamizi na viongozi na walimu, wanasheria, wataalamu wa maarifa mbalimbali, teknolojia na wafalme. Kukubali kuwepo kwa Anunnaki ni jambo litakalowachanganya wanahistoria. Lugha yao itawachanganya wataalamu wa lugha, na teknolojia yao ya hali ya juu itawachanganya na kuacha vinywa wazi wataalamu na wanasayansi wetu. Lakini endapo tutakataa kuwepo kwao, huo utakuwa ni upuuzi wa Sumeriani. Wenyewe wameshatuambia kuwa Anunnaki ni akina nani na wapi walikuwepo, na hakuna sayansi au historia itakayoweza kutuambia vinginevyo. Rekodi za Wasumeria zimeeleza kwa mapana habari za Anunnaki pamoja na jamii yao wakiwemo Enki, Enlili, Ninki, Inanna, Utu, Ningishzida, Marduka na wengineo wengi. Habari iliyotawala katika hadithi nzima ya watu hawa ni vita baina ya vizazi hivi, hasa Enki na Enlili, hadithi ambazo pia tunaweza kuzipata kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo katika Agano la Kale. Lakini hata hivyo, jamii hiyo ilikuwa na zaidi ya vita baina yao. Ilihusisha waungu wa kike na waungu wa kiume katika mabaraza yao ambayo kila wakati alikutana kupanga na kutatua matatizo baina yao na pia kujadili hatima yao kwa wakati ujao na hatima ya binadamu, kiumbe ambaye ana nguvu sawa na wao, kiumbe ambaye ni huru kama wao. Miaka hivi karibuni tumeshuhudia kuongezeka katika vyombo vya habari kazi mbalimbali zenye maudhui kuhusu reptilia katika sura ya dragoni, dinos na reptilia wenyewe. Soko la vyombo vya habari, sanaa, michezo na burudani mbalimbali imetawaliwa kwa wingi na maudhui ya viumbe hawa na kulifanya soko lake kuwa ni kubwa mno, kutoka kwenye midori na vikaragosi vya watoto mpaka kwenye sinema zilizopata mafanikio makubwa. Lakini kile ambacho wengi hawafahamu ni kuwa binadamu tunaandaliwa taratibu kukubaliana na kuwepo kwa viumbe hawa. Hii ifikie kiwango ambacho kila mtu anatamani kuwaona viumbe hao. Hii itapunguza upinzani pale wakati utakapofika ambapo waungu hao watakaporudi katika uso wa dunia na kuishi nasi kama awali. Asali ya waungu hawa tunaipata zaidi katika umbile la nyoka. Katika jamii nyingi za kale na hata za sasa, nyoka anahusishwa na hekima, maarifa, matibabu, ambapo nembo nyingi za tiba duniani zinatumia alama ya nyoka, alama ambayo unaweza kuiona pia kwenye noti ya shilingi 500 ya Tanzania. Lakini pia alama pesa kwa dola Marekani ni herufi S na I, ambapo kwa pamoja zinatengeneza alama ya S ya dola ambayo ni alama ya nyoka aliyejiviringisha kwenye mti. Nyoka amehusishwa na maajabu pamoja na mazingaombwe. Rejea hadithi ya Mtume Musa na wachawi wa Firauni. Pia rejea hadithi za wahubiri waliobadilika na kuwa nyoka mbele ya waumini wao. Kutoka Babylon, Mexico, Egypt na kwingineko duniani, hii ni alama tukufu na ya maajabu katika mambo mbalimbali. Mabuza mmoja wa mwanafalsafa wao anaitwa Nagarjuna wa India huonyeshwa akiwa na miali ya mwanga inayowakilishwa na nyoka saba, ambayo hiyo ni alama ya daraja la juu katika utawala wa Kibuza. Alama ya nyoka saba ambayo mara nyingi huwa ni kobra, pia inapatikana kwa Wamasonia mpaka kwa mafarao wa Egypt. Afrika Magharibi tunakutana na hadithi ya mungu anayeitwa Nana Buruku na msaidizi wake ambaye ni mungu nyoka aliyeitwa Da. Hadithi kama hii tutaikuta Afrika ya Kusini kwa jamii ya Wazulu, utaikuta Skandinavia, Mexico na kwa makabila mbalimbali hapa nyumbani Tanzania. Tuitazame India kidogo, ambako hadithi hii kuhusu kile kinachoitwa mungu nyoka kina nafasi kubwa katika jamii hizo. Kwa jamii mbalimbali za Wahindi, mungu nyoka anajulikana kama Nagas. Waungu hawa wanaishi katika matabaka kadhaa yaliyoko chini ya ardhi. Matabaka hayo yako saba, na hivyo dunia saba: Mexico, Uturuki na England na baadhi ya sehemu zingine duniani. Pia wana hadithi hii ya matabaka saba.
Katika dunia hizo saba chini ya ardhi, waungu hao wanasadikiwa kuwa ndio walinzi wakubwa mali za dhahabu na vito vinginevyo vyenye thamani katika macho ya mwanadamu. Na hii ndiyo sababu kuu ya makafara mbalimbali yafanywayo na wachimba madini katika sehemu mbalimbali duniani ili kuwaridhisha waungu hawa wa ardhi. Matabaka hao saba kwa Wahindi ni Atala, Vitala, Sutala, Talatala, Mahtala, Lasatala na Paltala. Katika dunia hizo saba zilizopo chini ya ardhi, kutokana na mafundisho ya Kihindi, Meksiko na kwa Wagiriki wa kale, kunapatikana nyumba nzuri mno, bustani na vitu vingine vya burudani kwa wakazi wa nchi hizo. Wakazi wengi wa nchi hizo za chini ya ardhi wanajulikana kama Daitiasi, Danavasi na Nagasi, ingawa sehemu zingine duniani wanaweza kujulikana kwa majina tofauti. Umewahi kusikia hadithi za mji ulio chini ya ziwa Victoria? Ni mfano wa hadithi za miji saba katika matabaka saba chini ya ardhi katika jamii tofauti tofauti duniani. Miji yao imejengwa na kurembwa kwa ustadi mkubwa na inahesabiwa kuwa na kila kinachopatikana katika miji yetu ya uso wa dunia, isipokuwa jua, hivyo hawana mchana wala usiku. Ingawa miji hiyo imepambwa na mataa makubwa na inang'aa kama jumba la Taj Mahal. Hizi ni ngano kutoka kwa jamii mbalimbali za Kihindi. Pia ni ngano unazoweza kuzipata katika jamii zingine tofauti duniani, lakini nashindwa kuendelea kuziita ngano pale ambapo hadithi hizo zinapothibitishwa na watu mbalimbali ambao wao binafsi wamepata kufika katika nchi hizo, au athari za ushahidi wa nyoka hao wenye maarifa zinapopatikana katika uso wa dunia yetu, na hata wakati mwingine kutembelewa na watu waliozaliwa na kuishi huko. Hupaswi kuamini, unapaswa kuelewa. Imekuwaje binadamu akatawaliwa na hayawani? Nini hasa kilitokea mpaka binadamu akatawaliwa na mijusi? Kiumbe ambaye ni huru, mwenye uhuru kamili, atawaliwe na kiumbe asiye na uhuru, anaishi kwa kufuata silika yake. Inawezekana vipi? Binadamu alitawaliwa na bado anaendelea kutawaliwa na binadamu mwenzake katika hali mbalimbali. Lakini hii ni kwa sababu wote ni binadamu, wana tabia zinazofanana kibaiolojia, kikemia na kifizikia, na juu ya yote hakuna kiumbe aliyepatikana na uwezo mkubwa wa kiakili kukabiliana na mazingira yake kama binadamu. Vipi atawaliwe na kilicho duni kushinda yeye? Sayari ambao viumbe hao wanadai wametokea, kama ilivyoandikwa kwenye karatasi za kale za Wasumeria, yaani sayari ya Nibiru, ina mashaka kuwepo kwake, na pia katika sayari zingine ambazo waandishi na wachunguzi mbalimbali wanahisi wametokea huko. Hakuna ushahidi unaoonyesha asali kuwa viumbe hao walipata kuishi katika sayari hizo. Viumbe hao ni akina nani? Usikose kufuatilia makala hizi hapa hapa HMG. Cha msingi ni wewe kusubscribe ili upate storia hii ndefu nzuri yenye kusisimua. Hii ni HMG. Pia waweza kutufollow Instagram HMG, Facebook HMG, lakini kwa Instagram ni HMG News, Facebook HMG. Asante kwa kutazama HMG. Makala hizi zitakujia hapa hapa. Katika mwendelezo wa makala hii tutaangazia mashimo mengi yamepatikana sehemu mbalimbali duniani yanayoelezea hadithi ile kwamba yalikuwa ni sehemu na nyumba za uzalishaji za reptilia. Usikose makala ijayo.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.